Maji bado katika swala zima la kuadhimisha siku ya figo duniani, wanasema gangaganga ya mganga huwa yalaza wagonjwa na tamaa, lakini Makueni wagonjwa hawana tamaa kwa sababu kituo cha kusafisha damu ni kimoja peke yake. Hivyo basi wanagharamika zaidi kutafuta sehemu nyinginezo ili wakasafishe damu. Je, kilio chao kimepata mtu ambaye ameweza kukisikiliza? Kuna suluhisho ambalo huenda likapatikana au bado wanasubiri kitakachofanyika?
So that was
Ulivyosema ni kweli, hapa ni kaunti ya Makueni na niko chini ya hema hapa ambapo pamekusanyika watu wa kutoka maeneo mbalimbali hapa nyuma yangu na maafisa wa idara ya afya hapa kaunti ya Makueni, hususan kuadhimisha siku hii ya figo ulimwenguni, kwa sababu ni ugonjwa ambao kwa mujibu wa wataalamu wanasema unaendelea kuongezeka kwa sababu mbalimbali. Na niko hapa nataka kwanza nizungumze na mmoja ili kabla hatujazungumza na maafisa hapa waweze kutuelezea ni hatua gani ambazo wanachukua kuhusiana na ugonjwa huu. Labda nianzie na mmoja hapa ambaye ni mgonjwa wa matatizo ya figo. Labda uanzie na jina, utueleze unatoka wapi na safari hii ya kufanyiwa kusafishwa damu iko vipi kwako?
Kwa majina naitwa Alex Kitemendume, natoka Makueni, ward ya Nzio. Nilipatwa na shida la pressure, hypertension, nikakaa nikaendelea na medication, nikafika mahali nikaacha kukunywa dawa, nikaendelea nikaona ni kama nimepona. Nilikuwa napuuza sana. But later nilikuja kupata shida la breathing difficulties. Na nikaendelea maelezo ya daktari, tukaendelea kupima magonjwa la kifua, kwa wanaona ni TB, but later nilikuja kugunduliwa na ugonjwa wa kidney failure. Yeah.
Ulipogunduliwa kuna ugonjwa huu, labda nini kilichofanyika? Umekuwa ukisafishwa damu kwa muda gani na ile zoezi liko vipi?
Later kugunduliwa na shida la kidney failure, nilielezwa nitafanyiwa dialysis. Nitakuwa nikiendelea na hiyo dialysis for sababu nilianza 11 November ndo niligunduliwa na hiyo shida la kidney failure. Nikaambiwa nitawekwa pipe ya kufanyiwa usafishaji wa damu November last year 2022. Saa hii tuko 5 years, ni 3 years, 5, ni 4, 5 months nikiendelea na dialysis na bado naendelea poa. Nasikia sikii maumivu kama ile shida ilikuwa ya hapo awali, shida ya kupumua iliisha.
Kuna gharama?
Yeah, gharama iko lakini natumia kadi ya NHIF.
Kuna gharama? Naam, asante. Huyo ni mmoja ambaye ameweza kuwa na matatizo haya ya figo, na Makueni iko na kituo kimoja cha kusafishia damu, renal unit, na kilianzishwa mwaka 2018, na tuliweza kuzungumza na maafisa wa kaunti hii wa idara ya afya, wanasema kwamba zaidi ya watu 400 wameweza kupitia kwenye kituo hiki. Labda tuzungumze na afisa wa idara hii aweze kutupa taswira zaidi. Uanzie na jina, utuelezee labda mnakabiliana vipi na tatizo la figo hapa kaunti ya Makueni.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Makena. Mimi ni nafanya hapa kwa idara ya afya Makueni County na kusaidia watu kwa hili tatizo la ugonjwa wa figo. Tuko na madaktari hapa ambao wamesomea hayo maneno ya kusaidia wagonjwa wa figo. Tuko na ile inaitwa dialysis center ambayo inasafisha damu kwa wale wanahitaji hayo matibabu. Pia tuko na ile tunaitwa referral, yani wagonjwa wanapelekwa walio ambao wanahitaji transplant ama kuwekwa figo nyingine ambayo kwa wale ambao figo haifanyi kazi kabisa, tunawapeleka kwa hospitali zingine kama vile Kenyatta kufanyiwa ile transplant. Kwa hivyo tunaweza kusaidia wagonjwa sana katika hii ugonjwa wa figo.
Wengi wanasema kwamba hii ni moja tu na kaunti ya Makueni ni kubwa, labda kuna mpango wa kuongeza hizi unit zikuwe mingi, labda katika maeneo ya mashinani.
Ni kweli tuko na kituo kimoja ama unit moja, na haya mipango iko ya kuongeza vituo vya ile tunaita dialysis kwenda kwa mahospitali zingine, lakini hii ilikuwa ya kwanza na mipango iko katika idara ya afya ya kupeleka the services closer to the people in other hospitals.
Labda Rashid, kabla nimalizie, tuzungumze na daktari ambaye hukutana na hao wagonjwa moja kwa moja pale katika kile kituo. Uanzie na jina, utuelezee ni kina nani ambao wameathiriwa na huu ugonjwa, ni kutoka maeneo gani ya Makueni?
Na
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Gongo. Mimi ni specialist wa maradhi ya figo, anaitwa nephrologist, na tumekuwa hapa kuanzia 2018 ndio tulianzisha huduma za figo. Watu wengi sana ambao wameathirika na ugonjwa wa figo ni wale ambao wako na ugonjwa wa sukari, diabetes, wale wako na ugonjwa wa pressure, na pia kuna wengine ambao wako na magonjwa kama kidney stones, vijimawe ndani ya figo. Hivi vyote vimechangia kuwa na ugonjwa wa figo. Kiupande wa maeneo, sehemu kubwa ambayo tumepata kidney failure zaidi ni sehemu za Makindu, na tumepata wengine kidogo kutoka Mbooni na hapa Wote constituency.
Labda kuna kiwango gani, kuna asilimia ngapi, labda ni ugonjwa unaongezeka kwa wingi ama bado uko chini hapa?
Ni ugonjwa ambao unaendelea kuongezeka kwa sababu pia watu ambao wamepatwa na ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa pressure wamezidi kuongezeka, kwa sababu kufikia sasa ndani ya miaka 4 saizi tumepata zaidi ya wagonjwa 400 ambao ni namba kubwa sana hiyo kwa mahali ambapo kuko na population ya chini ya watu milioni 1. Kwa hivyo ni ugonjwa unaongezeka, na ndio maana tunahitaji kuelezea watu wajiepushe na huu ugonjwa.
Na Rashid Abdalla, umeweza kusikia hapo kutoka kwa mtaalamu huyo, pia umeweza kusikia kutoka kwa ambaye amekuwa na ugonjwa huyo. Nakumbuka hii leo hao watu waliofika hapo wamekuja hapa ili kupata hamasisho kuhusiana na ugonjwa huu na pia kupimwa. Cha muhimu, maafisa hao wa idara ya afya wanasema kwamba watu wanafaa kujitokeza kila wakati waweze kujua hali yao kuhusiana na ugonjwa huu ili uweze kukabiliwa mapema. Sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda. Rashid.
Naam, shukran sana Michael Mutinda. Nafikiri ni ushauri mzuri kwamba tumekuwa tukihimizwa tusubiri wakati tumelemewa na maradhi ndio tukimbie hospitalini. Tuwe na tabia kama wale wenye magari kwamba kila mwisho wa mwezi lazima gari litapelekwa gereji. Kwa hiyo hata sisi tujaribu mara moja mara mbili tuelekee hospitalini tukapime, tujue hali yetu ya kiafya, maanake siku hizi maradhi yapo na yanakuja na njia tofauti tofauti.